Hali gani mpenzi mtazamaji wa Minong'ono TV, nikualike katika one to one interview ambapo siku ya leo tumepata fursa ya kuweza kutembelewa na mgombea udiwani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Karibu sana bwana Comrade.
Asante sana. Asante sana.
Hii ni fursa adhimu naweza nikasema, lakini nimefurahi kuwa na bwana mheshimiwa hapa kwa sababu kama tunavyojua tupo katika wiki la mwisho kabisa la masuala ya uchaguzi. Labda kwa kwanza ningependa kujua yule ambaye anatutazama akufahamu wewe kama nani, wewe unajitambulishaje kwa watu, au tupate CV fupi ambayo inakuhusu wewe, watu wakutambue wewe kama nani.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Samuel Masanja. Ni mwalimu kwa taaluma yangu, kwa maana wengine na kila nakopita wananihoji kwamba wewe ni mwalimu unafundisha wapi, lakini kwa taaluma yangu mimi ni mwalimu. Kwa hivyo na ni mkazi wa hapa Nkinga, katika kijiji chetu cha Nkinga, lakini kata ya Nkinga kwa ujumla. Na kama ulivyosema, basi mimi ndiye mgombea wa nafasi ya udiwani katika kata yetu hii ya Nkinga.
Basi mpenzi mtazamaji, kama ambavyo umemsikia mheshimiwa hapa ameweza kujipambanua, ameweza kujieleza vema kwamba yeye ni mwalimu, na nafikiri kwenye nafasi za kisiasa tuna walimu wengi, si ndio?
Ndiyo.
Hata rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwalimu, na tunajua hata baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa pia ni mwalimu. Kwa hiyo anyway, labda sasa ningependa kujua ni kitu gani hasa ambacho wewe kimekusukuma kuweza kugombea nafasi hii ya udiwani katika kata ya Nkinga.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kubwa sana ambalo limenisukuma mimi kuweza kugombea nafasi hii ya udiwani katika kata yetu ya Nkinga, kwangu mimi naweza nikasema ni jambo fulani la kihistoria kidogo katika maisha yangu. Ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu sana mimi kugombea nafasi hii, na kumbuka nikiwa kijana mdogo naendelea kukua, nilianza kubainisha ndoto yangu mimi na kujua kwamba ndani yangu kulikuwa kina kitu ambacho kinaitwa uongozi. Na kitu hiki nilikijua kupitia maelekezo mbalimbali ya familia yangu, hasa mamangu mzazi. Tukiwa kwenye vikao vya kifamilia, nikiwa kijana mdogo sana miaka 90 katikati. Mara nyingi nilikuwa ninapokuwa naongea, nilikuwa najaribu kuona watu wazima waliokuwa wananizunguka namna ambavyo walikuwa wana pay attention kusikiliza nini nasema. Na mimi wakati nilivyoendelea kukua, basi nikagundua kwamba inawezekana pia ndani yangu mimi kuna kitu kinaitwa uongozi pia. Kwa hiyo baada ya kuligundua hilo, nililazimika kuanza kutafuta namna bora ya kuweza kukuza kipaji hiki cha uongozi. Na namna pekee ya kukuza kipaji hiki cha uongozi basi ilikuwa ni pamoja na kwenda shule pia. Ndio maana baada ya kuwa nimemaliza shule, japo sikuunganisha, nilikaa kidogo mtaani, lakini baada ya hapo nikawa tafuta mazingira ya kunifanya mimi kwenda shule tena.
Labda kwa kufupisha naweza nikasema tunajua kwamba tuna vijana wengi ambao huwa wanakuwa wanatamani kufanya kitu fulani kwenye maisha yao au kuwa watu fulani, lakini huwa kuna ule uoga fulani. Unafikiri ni nani ambaye aliweza kukujengea msukumo mpaka ukafikia hatua ukasema sasa mimi nafikiri nikachukue fomu ya udiwani?
Ya, asante sana. Kama nilivyosema, sikuwa na msukumo kutoka kwa mtu mwingine yoyote yule nje na mimi mwenyewe, kwa sababu hata nilipokuja hapa kugombea nafasi hii, kwanza sikumshirikisha mtu yoyote yule, kwa sababu ilikuwa ni jambo la kwangu mwenyewe. Nilijua kwa sababu bado ni kijana, inawezekana ningekumbana na changamoto nyingi kidogo, kwa maana ya watu kusema bana subiri, unajua isingeweza, kama ulivyosema mwenyewe kwamba vijana wengi bado ni waoga pia, lakini hata jamii nyingi bado haijakuwa na imani pia na vijana. Kwa hiyo msukumo ulikuwa ni ulikuja kutokana na mimi mwenyewe na kutegemeana na kwamba ndoto hii pia ilikuweko ndani yangu kwa muda mrefu sana. Naweza nikasema ni miaka 15 iliyopita niliwaza kukaa kwenye nafasi hii. Kwa hiyo katika miaka 15 hii basi ilikuwa ni jambo tu la maandalizi ya mimi kukaa hapa. Na kama nilivyosema tangu mwanzo kwamba maandalizi yenyewe ilikuwa ni pamoja na kwenda shule pia. Na nilipokuwa shuleni nilijitahidi pia kuchangamkia fursa katika masuala mbalimbali ya uongozi. Nikaendelea kujenga career yangu ya uongozi tangu nikiwa Nanga Sekondari. Nimetoka Nanga Sekondari pia nikawa nimekwenda Uganda pale, bado nilichangamkia fursa pia, nimefanyika kuwa kiongozi mkubwa. Lakini nimetoka hapo nikaenda Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino pale Mwanza, Sauti, na hatimaye pia nilipata nafasi ya kuwa kiongozi mkubwa sana. Namaliza chuo nikiwa waziri mkuu wa chuo kikuu pale cha Sauti.
Nikiongoza zaidi ya wanafunzi 17,000 kama waziri mkuu.
Hebu tuzungumzie mchakato wa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi mwaka huu. Kwa ukiangalia kimtizamo, mchakato wa kura za maoni kwa mwaka 2020 umekuwa ni tofauti kidogo na miaka mingine. Na naweza nikasema kwamba yani Chama cha Mapinduzi kimekuja na taswira mpya tofauti na ile ambayo ilikuwa imezoeleka. Labda wewe kama mmoja kati ya watu ambao walipenya, labda utupe ile experience tuweze kujua ulionaje ule mchakato, namna ulivyoanza na mpaka ambapo mlimaliza mpaka wewe ukapatikana kuwa mgombea.
Kwanza huu mchakato mimi na niseme tu waandaaji wa mchakato huu mimi nawapongeza na niseme kwamba mchakato umekuwa ni mzuri kwa sababu ni mchakato ambao Chama cha Mapinduzi kiliamua kwamba sasa mchakato wa kupata viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi watokane na viongozi na wajumbe wa chama. Sasa sina maana chama nadhani hakikuwa na maana ya kuwatumia hawa kwa kutojua umaana wa wanachama wote kushiriki katika mchakato wa kuwapata viongozi kama hivi. Lakini nadhani kiliona kwamba iko haja ya viongozi kushiriki katika mchakato huu, kwa sababu ni moja majukumu yao pia. Kwa hiyo mchakato mimi nadhani pia umekuwa ni mzuri sana this time around, kwa sababu ni mchakato pia ambao umetoa fursa kwa viongozi wengi kupatikana, viongozi ambao nadhani kimsingi wanastahiki na wanafaa kukaa katika nafasi zile. Kwa sababu ni mchakato ambao ulijumuisha viongozi wa chama, na viongozi wa chama ndio wanaowajua wanachama, wanajua pia bidii yao na namna ambavyo wamekuwa wakikitumikia chama pia pengine kwa muda mrefu na wamekaa katika chama pia. Lakini pia viongozi ni watu ambao nadhani wanakuwa na wajibu wa kuweza kufuatilia pia kujua kwamba huyu mgombea anayekuja kugombea katika nafasi hii kama hii ya kwangu katika kata kupitia Chama cha Mapinduzi, basi anao uwezo kiasi gani kusimama katika nafasi ile kwa ajili ya kutafsiri sera na maelekezo ya sera za Chama cha Mapinduzi, lakini pia maelekezo ya serikali kwa wananchi. Kwa hiyo nadhani mchakato kwa kweli ulikuwa ni mzuri sana, japo kwa namna moja ama nyingine kwangu mimi naweza nikasema ni mzuri kwa sababu labda nilishinda, lakini mimi naamini umekuwa ni mchakato mzuri kwa sababu umetoa fursa kwa viongozi wengi sana waliokuwa ni wana uwezo kupatikana kutoka kwenye vyama hivi, kutoka kwenye chama chetu cha siasa CCM. Kwa mimi binafsi sioni kama kulikuwa kuna changamoto.
Labda kwa sababu wewe ni mwanachama wa muda mrefu wa Chama cha Mapinduzi, umezungumzia habari ya wajumbe, ni moja kati ya watu ambao wamesikika sana. Hawa wajumbe, kuna wakati mwingine watu wanatamani ya kuwafahamu hawa wajumbe hasa ni watu gani. Hebu tupe hata kwa ufupi tu kwamba tunavyozungumzia wajumbe labda maana sasa hivi labda neno wajumbe limekuwa likibebwa kwa namna tofauti kulingana na watu ambao wamelibeba. Lakini hebu tuzungumzie hawa wajumbe wa Chama cha Mapinduzi, ni hawa ni watu gani na wanapatikanaje? Wewe umeshawahi kuwa mjumbe?
Yeah, nimekuwa mjumbe nilipokuwa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino pale mwanzo, nimekuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya tawi letu la Kambarage CCM pale. Wajumbe nadhani ni viongozi ndani ya chama. Na ni viongozi ndani ya chama. Kwa maana yake katika chama tunao viongozi wetu wa kata, lakini pia tunao viongozi wetu wa matawi, kwa maana ya mwenyekiti wa tawi, kuna katibu wake, kuna katibu mwenezi. Lakini pia ukitoka hapo ukija ngazi ya kata, kuna mwenyekiti wa kata, kuna katibu kata, lakini pia kuna katibu mwenezi wa kata. Ukitoka hapo sasa ndio utakuta pia kuna jumuiya zingine pale. Kuna jumuiya ya, kama unavyojua chama chetu cha Mapinduzi sisi kinao utaratibu wa kuweza kuishi na kila mtu, kwa maana ya watoto, vijana, kina mama, lakini pia na wazazi kwa ujumla. Kwa hiyo tunazo jumuiya nyingine, kwa mfano kuna jumuiya ya wazazi, kuna jumuiya ya vijana, kuna jumuiya ya kina mama, lakini pia kuna jumuiya ya watoto ambao tunaita ni chipukizi kwa ujumla wake. Kwa hiyo hawa ndio wanaotengeneza hii kitu kinaitwa wajumbe. Lakini pia sambamba na hilo tunao katika niseme katika nini, katika ndani ya chama kule ndani kuna utaratibu pia wa kuwa na wajumbe mbalimbali ama watu mbalimbali ambao unakuta wanatengeneza ile halmashauri kuu ya CCM ya kata. Na hii ni kutokana na maelekezo ya katiba yetu ya chama ambayo inaelekeza kwamba kutakuwapo na halmashauri kuu ya CCM ya kata, lakini kuna halmashauri kuu ya CCM ya wilaya, kutakuwa na mpaka Mkoa na taifa
Ina maana kwa ufupi tunaweza kusema labda wajumbe ni viongozi ambao ni wawakilishi labda wana.
ndani ya chama.
Nafahamu mlikuwa kwenye ule mchakato mlikuwepo wagombea wengi, si ndio? Mlikuwepo wangapi?
Tulikuwa wagombea 9 kwa ujumla.
Unafikiri kwa nini wajumbe waliona wewe unawafaa?
Kama nilivyosema, by the way, kwanza mimi niseme tu wazi kwamba naheshimu sana kujitokeza kwa wagombea wenzangu katika nafasi ile. Naamini walikuwa ni wagombea wenye uwezo sana. Wamefanya kazi nyingi katika kijiji chetu ama kata yetu kwa ujumla, na kazi zao niseme kweli zinaonekana. Lakini sasa kwa sababu ulikuwa ni mchakato, kwa maana ya kwamba tumpate kiongozi mmoja katika wale 9 wote tuliokuwa tumekwenda kuchukua fomu pale. Kwa hiyo mimi niseme wazi kwamba na mimi wakati na kwenda kugombea pale, niseme labda tu ni swala la maandalizi, kwa sababu kama nilivyosema kwamba jambo hili mimi nimejiandaa nalo miaka 15 iliyopita. Niliwaza kuwa diwani wa kata ya Nkinga. Sasa sijajua wenzangu wao walianza maandalizi haya kwa kipindi gani, kwa sababu kama mtu alianza maandalizi labda mwaka jana na mimi nimeanza maandalizi miaka 15 iliyopita. Kwa hiyo ndio unaweza kuona kupata majibu kwamba inawezekana ndio sababu ya mimi pia kushinda uchaguzi, kwa sababu halikuwa jambo la ghafla au halikuwa jambo la kuwaza tu leo au kuwaza ndani ya mwaka mmoja miwili mitatu iliyopita kwamba mimi nitakuja kuwa diwani. Kwa hiyo inawezekana sababu ya mimi kushinda ni aina ya uwekezaji ambao nilikuwa nimeufanya katika nafasi hii kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ndio maana kwangu sasa ikawa kidogo ni rahisi kuweza kushinda uchaguzi.
Basi mpenzi mtazamaji, huyo ni mgombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kama nilivyosema pale awali kwa kata ya Nkinga. Labda unywe juisi kidogo. Unafikiri tarehe 28 kwa nini wananchi wa Nkinga wakupigie kura?
Asante sana kwa swali zuri. Mi nadhani tarehe 28 wananchi wa kata ya Nkinga wanayo haja kunipigia kura, kwa sababu nimeshapita mara kadhaa kwao kwa maana ya kuweza kuomba ridhaa na mengi tumejadiliana na wao. Lakini labda tu wanaoendelea kunitazama sasa niwakumbushe tu angalau machache yatakayosababisha sasa wao waweze kunipigia kura mimi za kuniwezesha kuwa diwani wa kata hii. Of course yako mambo kadhaa ambayo kimsingi nataka kushirikiana na wananchi wote wa kata ya Nkinga kuyatekeleza katika kata yetu. Lakini jambo la kwanza kabisa ambalo mimi nadhani nitalifanya endapo kama watanipa kura wananchi wa kata ya Nkinga, kubwa zaidi ni kutoa heshima kubwa kwao. Nitawaheshimu sana wananchi wa Nkinga wote. Na heshima yangu kwao itakuja kwa maana ya kuweza kuwashirikisha na kila hatua inayohusu swala zima la maendeleo katika kata yetu. Kwa sababu utambue kwamba mimi nitakuwa mtu mmoja pekee, lakini nakwenda pengine kuwakilisha wananchi ambao pengine zaidi ya 3,000 katika kijiji chetu. So siamini kwamba katika 3,000 hawa mimi pekee ndiye nitakuwa bora. Tunafahamu katika jamii hii kuna watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo mimi nitatoa muda wangu mwingi sana kwa maana kuweza kuwasikiliza, wao waniambie, mimi kama mwakilishi wao. So siendi kwa mtawala, ni mwakilishi. Nawakilisha nini? Maana lazima nitoe muda wangu mwingi kuwasikiliza wao na kuwashirikisha kila hatua inayohusu swala zima la maendeleo katika kata yetu. So unajua wao pia wanao wajibu wa kuweza kutoa mchango wa mawazo katika swala zima la kuweza kujenga kata yetu kwa ujumla. Lakini pia jambo lingine niseme tu wazi kwamba nitafanya kazi pia kwa kutambua uwepo wa makundi mbalimbali katika kata yetu. Tunao vijana, tunao akina mama, tunao wazee pia, wako mama ntilie, wako bodaboda, wako wafanyabiashara. Makundi yote haya tunayo ndani ya jamii yetu. Sasa nitatoa muda wangu mwingi sana kwa makundi haya yote. Nitakaa nayo, si tu kutatua kero na changamoto ambazo zinakabili makundi haya, lakini pia nitahitaji makundi haya kuyapa nafasi yaweze kutoa mchango wake wa mawazo katika ujenzi wa kijiji chetu, kwa sababu wakati mwingine hatuwezi kujikita tu tuseme kutatua, kuanza na kero, lakini lazima tutambue kwamba makundi haya yanayo mawazo mazuri ambayo kimsingi yakitolewa kutokana na makundi haya, basi mji wetu kwa kweli unaweza ukakimbia kwa kasi sana katika swala zima pia linalohusu maendeleo. Lakini jambo lingine niseme wazi kwamba nitashirikiana pia na taasisi mbalimbali zilizoko hapa. Tunazo taasisi za elimu, hospitali, ziko nyingi.
Hizi chache naweza nikataja, najua kuna viongozi wake, makanisa, viongozi wa dini pia, viongozi wa taasisi hizi. Binafsi mimi nitatoa ushirikiano wangu mwingi sana kwao kuhakikisha kwamba yale wanayo ya kusudia kuyafanya katika taasisi hizi basi yanatimia. Lakini pia tutajitahidi sana mimi pamoja na wananchi na mamlaka zingine husika kuweza kuboresha swala zima la miundombinu katika kata yetu. Kuzungumzia kuna swala zima la maji ambalo kimsingi kwa sasa ni changamoto kubwa sana katika kata yetu ya Nkinga. Lakini mimi naamini wananchi watakaponipa ridhaa sana kubwa zaidi nitakaloanza nalo katika wakati huu ni kutekeleza kwanza lile agizo la waziri wa maji. Alikuja hapa nakumbuka mwaka jana akatoa maelekezo kwamba Nkinga kuna haja ya kuanzisha idara ya maji ambayo ndio itasimamia swala zima la kuratibu changamoto zinazohusiana na idara hii ya maji. Kwa kabla mwezi wa kwanza natazamia sana kwamba tukawe na idara ya maji, na sasa tunashukuru kwa sababu nimesikia jana kwamba tayari tumeshakwisha kupokea mtaalamu kutoka Igunga ambaye ndiye atakuwa ni chaji katika idara ya maji. Kwa hiyo binafsi mimi nitatoa ushirikiano wangu mkubwa sana kwake kuhakikisha kwamba basi wananchi wa Nkinga wanaondokana na kero ya maji.
Ninachokifahamu mimi ni kwamba wananchi wengi wana kiu ya maendeleo, na labda kitu ambacho kimekuwa kisababisha hata wakati mwingine watu labda wananchi kubadilisha badilisha viongozi ni kwa sababu labda wanafikiria yale maendeleo ambayo walikuwa wanafikiria, yani hayajawa bado. Haya, tuashumu umeshinda. Unafikiri ni changamoto gani hasa ambazo utaanza nazo? Kwa mfano kama sasa baada ya tarehe 28 watu wamepiga kura, wamekuchagua kweli, umefanikiwa kuwa diwani sasa. Maana sasa hivi tunasema mgombea, sasa umekuwa diwani. Utaanza na changamoto gani? Mbili tu nataka.
Changamoto ya kwanza kabisa ambayo mimi nitaanza nayo immediately baada ya kuapishwa, kwa maana baada ya uchaguzi, lakini pia baada ya kuapishwa, changamoto ya kwanza nitaanza nayo ni kuhakikisha kwamba swala zima la maji katika kata yetu tunatafuta namna bora ya kuweza kutatua changamoto hii.
Samahani, hapo hapo kwenye maji. Maji ya Mwanza yanafika hapa hayafika?
Maji ya Mwanza hapa yatafika na tunatazamia, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna wataalamu wamekwisha kuja, na huyu niliyekuambia sasa hivi aliyekuja hapa ameletwa kwa ajili ya kuja kusimamia mradi wa maji ya Ziwa Victoria kutoka Mwanza.
Kwa hiyo tutaanza kupata maji ambayo yanachoma.
Kwa tunatarajia pengine immediately mwaka kesho, kwa sababu mpaka sasa hivi niliongea na mheshimiwa mbunge tayari kuna fedha zaidi ya bilioni 4 ambazo zimetengwa kwa ajili ya kutoa maji katika kata ya Ziba kuyaleta Ndembezi, lakini hapa Nkinga pia kutajengwa tanki kubwa sana la maji ambalo tanki hili litakuwa na uwezo wa kusambaza maji kata yetu ya Nkinga yote kwa ujumla pamoja na vijiji vyake kwa maana ya Ikungupina na Njia Panda. Lakini maji haya yatawafikia pia kata jirani kwa maana ya kijiji cha Ugaka, kwa kata ya Ugaka pamoja na kata ya Sungwizi. Yeah.
Changamoto nyingine, tuna maji sasa. Ehe, nyingine ya pili.
Changamoto nyingine nadhani tutajitahidi pia kuhakikisha kwamba kwanza kuna shida kidogo kwenye swala zima la watu wengi wamekuwa wakitamani sana kujua serikali katika vijiji hivi vitatu, kwa maana ndani ya kata yetu ya Nkinga wananchi wengi wamekuwa wakitamani kujua sana kwamba serikali inakusanya vipi fedha zake, lakini pia inatumiaje fedha. Sasa kwa kuwa ni kiu ya wananchi wengi, kweli hili ni jambo ambalo tutajitahidi sana, nitaanza nalo kwa maana ya kutafuta namna bora ya kuweza kwanza kudhibiti swala zima la mapato na matumizi, lakini pia kuyaweka wazi kwa wananchi ili kila mtu basi akaweze kufahamu kwamba serikali ni kwa namna gani inakusanya fedha, lakini pia ni kwa namna gani inatumia fedha kwa maslahi mapana ya wananchi wote wa kata ya Nkinga.
Asante. Unaweza ukanywa juisi tena kidogo. Na niseme tu kwamba nimefurahi kuwa na wewe. Nashukuru kwa wakati wako. Nimepata fursa ya kuweza kujua vitu vingi. Na labda tu niseme sasa, kwa sababu tunamaliza maliza, nikupe mic. Naomba ushikie mic. Alafu nataka utazame kamera uzungumze sasa na wananchi wa kata ya Nkinga. Waombe kura, kwa sababu ni fursa umeipata, lakini vile vile kama utaona inafaa utawaombea na wenzio kwa nafasi nyingine ambazo unaona itakupendeza.
Sawa.
Karibu.
Asante sana. Ndugu wananchi wakazi wa Nkinga, kwa majina mimi naitwa Mwalimu SAMWEL MASANJA na ndiye mgombea wa kiti cha udiwani katika kata ya Nkinga. Ndugu zangu, Niko hapa mbele yenu leo kuwaomba kura siku ya tarehe 28, kura ambazo zitakazoniwezesha mimi kuwa diwani wa kata hii ya Nkinga. Kata yetu ya Nkinga kama tunavyofahamu kwamba ni kata ambayo ina vijiji vitatu, kwa maana ya kijiji cha Nkinga chenyewe kilicho kuwa na vitongoji 11, lakini pia tuna kijiji chetu kingine jirani cha Ikungwipina chenye vitongoji 4, lakini pia tunacho kijiji chetu kingine cha Njia Panda chenye kuwa na vitongoji 8. Kwa hiyo ndugu zangu wanankinga wenzangu, Nkinga mimi ninaifahamu, na ndio maana nimeamua kuchukua ridhaa hii ya kuomba kura ili nikaweze kuwa mwakilishi wenu, mkanitume kwa ajili ya kuweza kufanya kazi, kushirikiana pamoja na ninyi katika swala zima la kuweza kuleta maendeleo katika kata yetu. Ndugu zangu watu wa Nkinga, yako mambo kadhaa nadhani nitakayoyafanya endapo kama nitapata ridhaa kutoka kwenu. Nimeshazungumza mara nyingi tulipokutana kwenye mikutano ya hadhara, nimeshapita karibu vijiji vyote na vitongoji karibu vyote, mengi tumezungumza ndugu zangu wakazi wa kata ya Nkinga. Nimezungumza habari ya kuwaheshimu sana wananchi wote wa Nkinga, kwa maana ya kuwashirikisha ninyi kila hatua inayohusiana na swala zima la maendeleo, na ushirikishwaji huu utaenenda sambamba na ufanyaji wa mikutano ya mara kwa mara ya mimi na ninyi wananchi, na mikutano hii tutajadiliana sote kwa pamoja namna bora ya kuweza kuleta maendeleo pia katika kata yetu. Lakini ndugu zangu, kama nilivyosema, nitafanya kazi kwa kushirikiana ama nitafanya kazi kwa kutambua uwepo wa makundi mbalimbali katika kata yetu ya Nkinga. Tunao wazee, tunao akina mama, lakini pia tunao vijana, tunao watoto, lakini pia tunayo makundi mengine ya wafanyabiashara, mama ntilie pamoja na wajasiriamali. Makundi yote haya niliyoyataja hapa, ndugu zangu mnaonitazama wakati huu, nitatoa muda wangu mwingi sana wa kukaa pamoja na makundi haya kwa nyakati tofauti tofauti ili kuweza kuziainisha changamoto ambazo zinakabili kila kundi, na nitakaa na makundi haya haya pia kutafuta namna bora ya kuweza kutatua changamoto zinazokabili makundi haya kutegemeana na kila kundi. Nafahamu kwamba tunayo changamoto ya miundombinu katika kata yetu. Swala zima la maji bado ni changamoto, lakini pia swala zima la barabara zetu za mitaa bado ni changamoto pia. Barabara yetu ya kwenda Ikungwipina, lakini barabara yetu pia kwenda Ugaka bado ni changamoto pia. Ndugu zangu, yote haya yatafanyika kwa maana ya mimi kushirikiana na ninyi pamoja na mamlaka zingine zinazohusika katika kutatua changamoto hizi. Tutafanya kazi sote kwa pamoja. Lakini ndugu zangu, niseme jambo lingine kwamba binafsi nitasimama imara kabisa katika nafasi yangu kuwa mwakilishi mwema wa mawazo yote mtakayonipa ninyi katika Baraza Kuu la Madiwani pale halmashauri ya wilaya ya Igunga. Nitasimama, nitatetea na hakika nitaleta tena mrejesho kwenu. Nitasimamia vema sana swala zima la mapato na matumizi katika kata yetu na kuhakikisha kwamba fedha zote zinazopatikana katika vyanzo vyetu mbalimbali vya mapato zinatumika kwa maslahi ya wananchi wote wa kata ya Nkinga kwa ujumla. Sina shaka na uwezo wangu katika masuala ya uongozi, ndugu zangu. Kama nilivyosema katika mikutano yetu ya hadhara, uzoefu wangu ni mkubwa, lakini naamini kupitia ninyi nitafanyika kuwa kiongozi bora sana, kwa maana nitawasikiliza na mtaniambia na mimi nitatoa ya kwangu kwenu. Nitashirikiana vema kabisa na viongozi wengine wa chama na serikali katika kata yetu katika kutafsiri sera na maelekezo ya serikali kwa wananchi, ili kuhakikisha kwamba maelekezo ya serikali kwa wananchi wanayaelewa, na nitatoa ufafanuzi huu kupitia vikao. Lakini na mimi pia nitatoa maelekezo ama nitatoa mahitaji ya wananchi kwenye upande wa serikali na kuyasimamia katika mamlaka husika, ili basi kuisababisha serikali kuweza kutekeleza yale mahitaji ya wananchi, kwa sababu wakati mwingine Sitakuwa pale tu kutaka wananchi kutekeleza maelekezo ya serikali, lakini pia serikali inao wajibu wa kuweza kutekeleza mahitaji ya wananchi kwa wananchi. Ndugu zangu mnaonitazama wakati huu, uchaguzi huu ni muhimu sana kwa maendeleo ya kata yetu ya Nkinga pamoja na taifa zima kwa ujumla. Niwaombe sana siku ya tarehe 28 tuende kwa wingi, tujitokeze, tukapige kura, hasa kukipigia kura Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata yetu ya Nkinga, kwa maana ya kura zitakazoniwezesha mimi kuwa diwani wa kata hii ya Nkinga, ili nikaweze kufanya kazi pamoja na ninyi katika swala zima la kuleta maendeleo katika kata yetu. Lakini pia nitumie fursa hii, ndugu zangu mnaonitazama wakati huu, kuomba kura nyingi sana kwa mgombea wetu wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Manonga, ndugu Seif Hamis Gulamali. Amefanya mambo mengi katika jimbo letu, na wakati huu binafsi mimi nitasimama imara kabisa katika nafasi yangu kuhakikisha kwamba ninaboresha mahusiano ya mbunge wetu pamoja na wananchi kwa ujumla, kwa maana ama kwa lengo moja tu la kuweza kuwezesha shughuli za maendeleo katika kata yetu. Lakini pia nitumie fursa hii ndugu zangu kuwaomba kura nyingi sana za ndio kwa mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Amefanya mambo mengi pia katika nchi yetu, sote tunafahamu na sote tumeona. Ninawaomba tena wakati huu ndugu zangu, tumpe kura nyingi za ndio za kumwezesha yeye kwenda kumalizia kazi aliyoibakiza katika kipindi hiki cha miaka 5. Ndugu zangu wakazi wa kata ya Nkinga, naomba nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana kwa kutumia muda wenu kwa kunitazama na kunisikiliza. Naamini inawezekana nimesema jambo hapa lakini sijakulenga wewe, kwamba lile jambo ambalo ungetamani niliseme hapa ambalo ndio kero kubwa kwako katika kata yetu ya Nkinga, naamini jambo hili pia ndugu zangu tutalifanya kupitia wewe, kwa kuwa nitakupa nafasi ya kuniambia na nitakupa nafasi ya kukusikiliza. Naomba niwashukuru sana sana sana. Naomba tujitokeze kwa wingi sana siku ya tarehe 28 tukapige kura.
Basi mpenzi mtazamaji, nafikiri umeweza kupata fursa ya kuweza kumsikia mgombea wa udiwani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Nkinga alikuwa na mambo gani ya kukuambia. Nafikiri umeweza kumsikia. Nimefurahi sana kuwa naye siku ya leo. Nafikiri ni mtu smart, kwa hiyo nakutakia kila laheri kama wananchi wataona unawafaa, lakini naamini una kila sababu ya kupita. Kwa hiyo ni kushukuru kwa muda wako. Nafikiri pia kama mheshimiwa atapata ridhaa ya kupita au atapata ridhaa yako utampigia kura hiyo tarehe 28, basi nafikiri itakuwa ni vema hata baada ya kupita basi tutakuwa naye tena hapa kwa ajili ya kuweza kuwashukuru wananchi, si ndio?
Sawa sawa kabisa.
Basi nikushukuru sana. Nilikuwa na mgombea huyu wa udiwani kata ya Nkinga. Mpaka hapo tutakapokutana tena kwa wakati mwingine, asanteni sana.